Haya, majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, tuko tarehe 1 mwezi wa 5. Leo ni siku ya kuna likizo ya wafanyakazi, ni sikukuu ya wafanyakazi duniani.
Ndiyo, journée du travail, wafanyakazi wote wana likizo.
Tarehe 1 leo. So tuko na Rafael Roger Seko, kipindi ni habari na maelezo.
Asante sana, tunakaribia ndani ya studio ya Baraka1 TV kuja na habari na maelezo.
Hivi uliona picha za uwanja wa ndege wa Ndjili?
Wa Ndjili? Bado sijazipata.
Hujazipata. Serikali ime rehabilitate aeroport international ya Ndjili. Ukiangalia iko tofauti kabisa na zamani.
Yaani tunategemea mazuri kwa Rais Felix.
Yes, imekuwa ni ya kipekee sana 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 sana. Tutagusia swala la tutakazia kidogo sababu tumelongelea pia saa 9 swala la sanction za Hippolyte Kanambe. Utatoa pia avi yako sababu watu wako kusikiliza. Unajua matangazo yetu wako nasikiliza pia Shabunda kupitia Mutula FM.
Ah, radio natupata vizuri pale. Shukrani sana na eko kwao.
Heko kwa watu wa Mutula FM. Unajua Roger ni mtaalamu sana kwa redio eh?
Ndio ya mimi niko vizuri sana hii.
Nani, Masuala ya salamu. Salamu zingzong.
Salamu zote za wananchi zote.
Kipindi cha salamu za mchana mwema.
Ndio.
Haya.
Yaani itakuwa tutazungumzia swala la Office Foreign Asset Control OFAC yako Marekani.
Ya Marekani, yes. Tunaona tumeongea Kiingereza kingi saa 6, inabidi watu wa Kiswahili.
wapate sasa uondo wa Kiswahili.
Kuliko mtu yuko Muliro, wa Muliro anasema bwana, hii swala la Zambia ni la uongo.
Ndio.
Ameniandikia sasa, mimi niko Muliro hapa hivi ndo kwangu na hivi niko nje na ikala nje saizi. Sasa sema arme Zambieni iliingia balibangiza mu cha kike.
Cha kike ndio. Na habari zingine kuna watu walitunga mpaka wakasema kwamba sema FARDC shafika na ikawapiga vizuri.
Ikapiga, unaona walifanya hivyo. So hiyo tunashukuru sana kwa confirmation. Hii ndo maana ya kusema kwamba tunasikika pande zote mpaka mumakwe mtu anatoa anakwambia no no, huku bwana tuko hivi na hivi. Kwa hiyo taarifa zetu zinakuwa zinatoka sehemu husika kwenye watu wanapatikana. So hiyo ni jambo la kuzungumzia, na pia kuna watu walikumbusha jana juu ya ile laki, nilikuwa nasema Laki Muhero, na jana nilisemaga pia kwamba nilikumbuka sasa ni Laki Muhero, lakini walituma ma message Laki Muhero, Laki Muhero.
Ndiyo.
Haya, tunashukuru kwa kuweza kutukumbusha pia kwa hilo. Ni jambo la maana sana. Na pia security Minembwe pamoja na Uvira. Hizi taarifa ambazo tuko tunasema mara kwa mara za watu kuwa wanapanike watu juu ya Uvira, unasikia Uvira vita, Uvira iko encerclé, M23 inatavamia Uvira, already tabarisha kuwa chini, wanatavamia Uvira. So hii yote mambo tumezungumzia saa 6 na tuko tunazungumzia, na pia tutagusia kidogo kuonesha hali yenye iko inaendelea mpaka saa hizi. Juu kutoka saa 6 hadi kufika saa 9 ni masaa kadhaa. Kwa hiyo kuna kitu kingine ambacho kinapitika hapa katikati. Kuna ujumbe ambao nimeletewa.
Ndio.
Ujumbe, kuna Mnyarwanda anaishi Kenya. Huyu jamaa nilikuwa naongea naye zamani. Ni Mnyarwanda kabisa, ni Mnyarwanda. Nilikuwa naongea naye zamani. Sasa baada ya kuona siku moja tulikuwa tunajibizana naye kwenye ma SMS hivi, anatuma namtumia, anatuma namtumia mpaka nikafikia hatua ya kuniambia kwamba nikubali nitumike na wao kwa sababu wao watanipa pesa, watanipa vizuri, itakuwa vizuri ofete.
mshahara mzuri,
So mwe munilipe mimi nitumike na nyinyi. Aseme yeye, unaona wewe ukitumika na sisi utakuwa vizuri, utakulipa bien, na tukifika hapo Uvira bado hayaanguka ile wakati. Yeah. Tukifika Uvira tutakuwa sawa. Tukamwambia wewe acha wewe mimi namjua mzuri sana. Sasa huyu bwana leo sasa hii Nafikiri yeye iko na tusikiliza, lakini mie nishambloke.
Ndiyo.
Nawaambia hivyo na najua kama nishambloke kwa WhatsApp, lakini iko nasikiliza Baraka1 TV na kwa wale ambao pia watamfikishia ujumbe. Iko na vitu kadhaa vyenye anakuwa anaevoke na anasema kwamba sisi Wakongomani tunawachukiaga wao, tuko na chuki na wao, tunaleta maujumbe za chuki dhidi yao, na pia anasemaga na ni kauli zao wao wote wanasemaga kwamba Kongo ni wao, ni ya kwao, wao walizaliwa Kongo, babu zao walizaliwa Kongo, kwa hiyo na wao pia ni Wakongomani.
Na tunaleta maujumbe za chuki. Ndiyo. Naseme kwa sababu hakuna mwenye kutoka mzizi ya Kongo.
Kisha anasema vile vile kwamba sisi Armée Nationale FARDC inaungana na wazalendo na nchi za kigeni kuwapiga wao.
Ndiyo.
Kauli nyingine yenye akasema kwamba wakati jeshi letu liko Minembwe lilikuwa linawatesa wao, ndio maana wakaamua kufukuza jeshi letu Minembwe ili wao wanaliwakae pale Minembwe.
Wakati ya Gumino Twirwaneho
Sasa hapa ndo mimi najiuliza hivi, mwinchi gani yenye ushaona raia anasimama akamate bunduki afukuze jeshi la taifa, kisha yeye ndo aseme si ndo tutajilinda hapa, kisha useme huyo ni mwananchi salama?
ambie jeshi ya taifa itoke wao wenyewe?
Huku na leo nani hiyo mambo pale. Na nchi nasema, katiba nchi nasema yeyote mwenye anakamata bunduki dhidi ya serikali ni mwasi.
Ni mwasi ndio, na ni menace yenye inatokana na usalama wa nchi.
Sasa wao wanakuwaga wanaipatia ile kitu ya wao kukamata bunduki kwamba ni halali, yani Wanyarwanda ni halali wao kuwa na bunduki Mkongo, lakini sisi hatuna haki ya kuwa na bunduki Mkongo.
Hatuna haki ya kuwa na bunduki.
So hayo mambo tutayagusia hapa. Ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, sorry. Na hivyo tutakuwa kwanza kupata matangazo yetu kila wakati. Haya. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia Wizara ya Uchukuzi na Usafirishaji, hapa nazungumzia mzee wa kazi Bwana Jean Pierre Bemba, wameweza kutoa kapicha kafupi tu ka airport ya Ndjili, jinsi wameifanyia marekebisho, imekuwa ni ya kisasa mno.
Ndio. Ndio. Na ikumbushe kwamba ilikuwa tu ni masaa machache wanaleta avion Boeing ya mpya ya Air Congo kutokea Addis Ababa huko Ethiopia, ambayo ni avion mpya ambayo itakusaidia wananchi kuwa wanafanya usafiri mzuri.
Kongo tulikuwa na sasa hivi, ya zamani ilikuwa inaitwa nini? Ilikuwa inaitwa Air Congo ni ya mpya, ni kampuni mpya.
Air Congo ndio ni ya mpya.
Ile kampuni ya zamani waliweza iua kwa sababu walituletea mandege zenye hazirukagi, ndege zenye balipakala rangi tu ndo wakaleta.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi serikali iliua ile kampuni ya zamani na kufanya Air Congo. Na kupitia uwanja wa ndege wa Ndjili, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kufanya mabadiliko makubwa, na sasa hivi ukiangalia ni uwanja wa kisasa na una muonekano wa kisasa, sio kama jinsi ilivyokuwa zamani. Hii ni shukrani kwa kazi kubwa ambayo serikali imefanya. Mimi siwezi sema shukrani kwa Fatshi kwa kuturekebishia nani uwanja, hapana.
Hapana.
Ni shukrani kwa serikali kwa sababu sio franga za Felix ndo zitumika. Na pia siwezi sema shukrani kwa Jean Pierre Bemba, no, ni franga za serikali, ni franga zetu sisi wananchi ambao tumechangia.
Serikali.
Kwa hiyo serikali yetu imegere zile franga bien mpaka kutu
Ni jambo la kupongeza sana kwa sababu kuna tukio ambalo lilitoka mwaka jana, Fatshi alikuyaka anatafuta atterrir kwa aeroport ya Ndjili. Pale pale atterrissage piste yote atterrissage moto ikaenda kureka katika.
kureka katika
Ilimgharimu tena warudie waanze fanya mavaa hivi muhewa 30 minutes ndio piste yote iwaki akisha ashuke. Ndio pale wanaanza suspendre watu mkazi. Kwa hiyo yetu gisi president ashuke ndio kura iende na hakuna hata group yenye ilikuwa iko pale 30 minutes watu wakafukuziwa mkazi. Ile tuonyesha kwamba ni vitu vyenyewe vilikuwa vinatakiwa marekebisho, lakini wanarekebisha na wasirekebishe tu kwa muonekano. Vile vile kuna masuala ambayo wanatakiwa kurekebisha, sababu ile gisi ile maconsignes na kuwaka juu ya view ya terire wakati inatafuta fanya ivole pande vile vyote na umeme juu aeroport itakiwa kama moto 24/24 kusikuwa hata ya kucheza kiloko juu saa yote kuko kuna terire ma view za kutokea wapi na inaingiza pesa mserikali, mfuko wa serikali.
Nafikiri wamefanya hizo ma innovation na zitakuwa ziko za kipekee. Ulisoma sanction za Kabila?
Huyu jamaa ana bahati sasa. Na hili sasa niliona lileta furaha kwangu kidogo, na nikasema ya kufuata itakuwa ni Hippolyte Kanambe.
Si yeye ndio Hippolyte Kanambe, sio Kabila.
Kumrazi bwana Skeleton.
Yeah.
Paul Kagame.
Zinazofuata ni za Mr. Skeleton.
Ndiyo, inafuata hapo ni Paul Kagame kwa sababu naye alishaanza panda mabega ya Marekani, na wakati Marekani atakaki mchezo.
Lakini Nafikiri kwa sasa hivi baada ya Amerika sasa kusema kwamba tunamsanctione huyu mtu juu ya ushirikiano wake na M23 na Alliance Fleuve Congo. Donc M23 ni groupe yenye Amerika ishaitia deja mu liste ya magroupe ya baterroriste, na pia Alliance Fleuve Congo zishaingia mu groupe za bahalifu, baterroriste bahalifu wote ndo wale wale. Kwa hiyo inakuwa iko deja ni hasara.
Nilipata hiyo habari hiyo jana tariki 30 Aprili ya kusema kwamba Departement Marekani ambayo ilitoa liste iko pamoja, kwa sababu sio yeye mwenyewe tu Hippolyte Kanambe, kuna wengine ambaye yeye anafikiria parmi mwebo. Na ilikuwa ni office ambayo inaitwa Office of Foreign Asset Control of FAC
Fuck.
ya Trésor Americain ambayo ilifanya programu ya kuangalia jinsi kuna watu ambao wanaumbisha usalama mashariki mwa Kongo. Na wakamweka yeye Hippolyte Kanambe, wakasema vitu vingi sana ambavyo vilikuwa muhimu, hatakiwi kufanya biashara, kuingia mule vyote, na yule mwatakolabore naye anakamatwa. Ile ikakuwa ni hatua nzuri sana ambayo hiyo hiyo jana magharibi serikali ya Kongo kupitia msemaji wa taifa nani Patrick Muyaya alisaini karatasi nzo kilizunguruka mitandao sana ya kupongeza serikali ya Marekani kwa kufanya hatua hiyo kubwa, na akasema kwamba hii inaaccompagner decision walitosha depuis mwaka jana ambayo ilikuwa ina suspendre maactivité, suspendre vitu vyote vya Hippolyte Kanambe, na akasema na hii yote inatakiwa kuendelea hivi na isibakilie tu kwa sanction, na inatakiwa vile vile kutoa hata mandat d'arrêt international kumkamata sehemu yote ile itakuwa ipo.
Y compris pia hata parti zake politiki na maplatforme yao ya FCC zote ziko suspendi.
Ndiyo, na yengine yenye ilinifurahisha zaidi yenye huyu mbunge Peter Tiani alisema kwamba serikali inatakiwa meme kuondoa signature yake mu constitution ya mupe yenye kwa natumika ya RDC.
No, no, Peter Tiani ni mwandishi wa habari wa nani wa Perfect Television.
Mwandishi ndiye kumrazi. Ndiyo. Ndio akasema kwa sababu kuna Peter Tiani ambaye ameleta loi Tiani na kuna
Yeah. Loi Tiani anaitwa yeah, anaitwa nani Chani, alikuwa kandida ku presidency na ule vile kuna akili mingi sana bo, sijui kwa nini hawakumtia serikali, lakini
ndio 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 na iko na logique za mrefu sana za pere de mere, unaonyesha kwamba hiyo yote ingeleta utata kidogo kidogo.
ili lazima ifanyike, ili nchi iweze kuongoka, lazima tukubali kutoa sacrifices moja. Wewe unafikiria kipindi cha saa 6 taarifa ambazo zilitoka muinchi, Bahati Lukwebo ye peke iko na poste zaidi ya tano, zote anakulia mishahara,
Kabasi tu ni hizo hizo tu.
unaona eh?
Kwa vijana wenyewe hata mimi Uvira niliwafahamu na wanaweza kuambia huyu anakulaka pesa za presidence lakini anatumikaki presidence.
Atumiki mu presidency me anakula lari
Huyu anatumikaka mu kokisi ya mambre ba mu bureau Assemblée nationale lakini hayafika Kinshasa. Mimi anakulaka mshahara wake. Karibu hata vijana ine matano ni watu wenyewe wako mufamie politiki ya FDC wenyewe walikuwa mule wanapokeaga tu pesa zenyewe ni za bure wanakula za serikali na wafanye kitu.
Unaona sasa vitu kama hivyo vyote hivyo, ndio maana nchi hii inatakiwa kufanya sacrifice, na hii sacrifice ndio itafungua kwamba mtu mmoja nafasi moja.
Je, swali la kujiuliza huko nakutanisha wale wenyewe wako de pere de mere ndio wako wanafanya ile madetournement.
No, si ndo hapo malgré ya kuwa de pere de mere haimaanishi kwamba ndo utakuwa uko malaika.
Ndio.
Unako de pere de mere uko shetani, lakini kikubwa kwanza ni bora, Waswahili wanasema zimwi likujualo alikuli likakumaliza.
Ndio. Ndio.
Maana mtu anayekujua hata kama atakuumiza, hatakuumiza sana, atakuwa iko na kale ka huruma.
Ndio. Ndio.
Ushaelewa? Ah, nafanya hivi ni bro, lakini hivyo kama ni kumua, anasema ah, ngoja tu nimkate miguu afu nimwache.
Ni mwache tu.
Ushaelewa? Lakini mtu mwenye hana lie yote na wewe ile ya damu, yeye ni kumaliza moja kwa moja. Na ndio hili lenye ilifanyika. De pere de mere jambo la muhimu sana. Congolais de pere de mere. Malgré inafanya manyanga me iko na kale ka kanani kadogo.
Kazamiri kadogo.
Unaona wako na mishahara tano mtu mmoja.
Ndio.
Lakini anazikulia mumu Mkongo, anajenga mumu Mkongo, ana kama ni mzee wa watotos ana waonga mumu ni Mkongo.
Ndio. Ndio.
Me kama ni Mnyarwanda, ina maana anapokea mishahara yake humu zinaenda wapi?
Ina zinaliwa Rwanda.
Rwanda. Hilo. So lakini pia yote kwa yote haistahili kuwa hivyo. Mtu mmoja, hata katiba sheria za nchi zinasema mtu mmoja na kazi yake moja. Trésor public hawezi lipa mtu mmoja mara mbili.
Hapana.
Ni mara moja moja. Sasa kuta watu ya Bahati Lukwebo, ndugu zake, watoto wake, poste 3, 4, 5, mpaka mtu ana poste 8, kazi 8, mtu mmoja.
Kweli.
Na kuna vijana wengi huko mtaani wenyewe hawana kazi.
Yaani unapokea mshahara mwezi mmoja unauza nyumba kubwa.
Kwa hiyo ni masuala ya kuweza kumalizika. Swala la Muliro liko sawa bwana, kule kuko salama. Kuna FARDC ilienda pigana kule, ni uongo. Waache kuwa natudanganya mara hii.
Kuna habari ambazo zinatungwa na kuna media ambazo zenyewe zinalokota logotaka habari tu. Niliona media ambayo iliposti jana kusema kwamba aseme FARDC ilipiga ile jeshi ambayo ilitokea Zambia na ikareprendre entité ya Muliro. Nikasema huyu mtangazaji alikuwa anakosa habari juu atunge habari za uongo tena haifanyizie kabisa kweli, na ikafuatiwa na watu wengi sana kukomante aseme wali reprendre village ya Muliro. Est-ce qu'il ilikuwa prise?
No, no, no.
Unasikia? Ile yote information kutanisha surtout banakuwa na pepa na kama ile problème ya vile. Ni journalist kutanisha hana mapapi za kupitisha ama za habari za kuposti. Eske anaangalia ni huko mtandao wa Muliro likamatwa. Mtu anakamata anafanya na cover, anafanya na picha yenyewe alionyesha kwanza ni picha yenyewe ya jeshi la taifa wa Ibu wenyewe kwa FARDC kwa information anashimama tu. Aseme ndio wenyewe likamata Muliro. Unataka kuonyesha kwamba ni habari za uongo, lakini Baraka, ndio maana kila wakati naambia watazamaji wa Baraka1 TV, ukihitaji habari za ukweli ni Baraka1 TV. Na kama tulikuwa hatujazizungumzia, unaanzia kwenye comment, tutafanyia utafiti na siku ya kufuatia tunazitosha, na ndio unapata habari ya ukweli.
Haya bwana.
Habari za Muliro tuliita na watu wenye wako.
Yes.
Ingawaje tu mwenyewe tuliita alikuwa hana simu nzuri akamata hata image. Angetupigia hata na sehemu yote ambazo ni nyeti zinaanza zinakuonyesha kwamba hapa ni Muliro. Na ndio tungekuhakikishia kwamba Muliro yuko vizuri.
Yuko salama bwana. Waache kusumbua sumbua watu. Lakini pia Muliro kunahitaji kuwa security ya kutosha kwa sababu wakatakatanga sio watu wa kuaminia. Security ya Minembwe iko vizuri. Watu wa Minembwe wako wanazidi kulalamika, wanalalamikia serikali. Hivi hapa tuende na swala la ubaguzi. Unaona Wanyarwanda
Ndio. Ni watu wa kulalamika kila siku.
Tutakuwa tunawakumbusha kila siku. Munyarwanda alikimbia Rwanda mwaka 1958, 59, vita ya Kayibanda.
Ndio.
Hiyo ni vita moja yenye walikimbia na walikimbilia Kongo, wakapokelewa. Mnyarwanda tena alikimbia vita ya 1994 wakati Kagame anaanza vita.
Ndio.
Umoja wa Mataifa ulilazimisha Zaire kufungua mipaka kuwapokea Wanyarwanda.
Na video zipo, walikuwa wako wengi sana.
Kila kitu kipo, ripoti zote zipo. Kule Geneve kwa biro za Umoja Mataifa wako na listi ya Wanyarwanda. Na wale Wanyarwanda wote wenye walikimbiliaga kule umo Mkongo, wengine wakaenda Uganda, wengine wakaenda Kenya, wapi, wakapata protection za kwenda Bulaya, waliendaga mujina ya Banyarwanda. Washafika kule sasa wanaanza kubadilisha, wanakuwa Wakongore. Wale wenye walikimbiaga umo Mkongo, huko fact mbili za Wanyarwanda. Huku wenye miaka ya nyuma wakoloni walikuwa wanaenda kuwakamata kuja kufanya makazi kwenye viwanda
Na wengine kupiga ng'ombe fimbo huko juu.
na wengine ng'ombe. Na hizi ng'ombe zenye mko unaona humo Minembwe haziko ng'ombe za Wanyarwanda, ni ng'ombe za Bafuliru.
Ndio.
Mufuliru ndo alikuwa na mang'ombe zake humu. Sasa Mubeleji anaenda kuchukua ni Wanyarwanda kuwaleta kufuga ng'ombe za Wabeleji, na Bafuliru wakaanza kuwa wanapewa zile ng'ombe. Boviki wao wako ile na experience, wakajilimbikizia mang'ombe, na saa Babeleji walienda zile ng'ombe za Babeleji wakazibeba wao, wakazifanya kuwa ni ng'ombe zao.
Wakazibeba kwao.
Lakini hizi ng'ombe za Minembwe, Bijombo, wapi ni za Babeleji na Bafuliru. Sasa wale wote wenye walikuja kwa ile wakati ya Wabelgiji wakazalia humu ndani. Na alikuwa anafanya akitaka kuoa anaenda Rwanda, analeta mwanamke, anaishi naye humu.
Tena ndio Anaishi naye.
Ndugu yake akija kumtembelea anatoka Rwanda anakuja, anampa nafasi, anaishi.
Tena walikujaga na roho nzuri sana. Wakati walikuwa hawajakuwa tena hifadhi, walikuwa kifika mnyumba za Fuleru. Ukimlalisha wiki moja na kupatia ng'ombe. Mpaka wakawapenda sana.
Wakaanza kuwa wananunua mpaka viwanja. Sisi Bakongole avec naivete yetu yenye tunakuwa tuko nayo bo peuple yenye iko hospitalier, tukasantire kwamba bo ni wanadamu kwa wengine, tukawakaribisha, tukawapatia kila kitu, mashamba tukawapatia, kaa hapa, fa hivi. Sasa ile wao kumbe lengo lilikuwa ni kupata hifadhi. Sasa mambo yaliharibika wapi? Mambo yaliharibika muvita ya nonande.
Ndiyo.
Juu nonante waliweza sehemu mara ya kwanza kumwangusha Habyarimana ikashindikana.
Ndiyo.
Wakachukua wale wenye washaletwa huku deja na Wabelgiji deja basha infiltre Mobutu, basha kwa gouvernement ya Mobutu, wakina babake ya Gisaro, wakina nani
Ndiyo. Isake Muhozi, babake na Gisaro,
babake Gisaro, Isake Muhozi Gisaro na direkabu wa Mobutu nani Bisengimana na wengine wengine, wakaomba uraia kwa Mobutu mu 19 quelque hivi, Mobutu akawakatalia, wakatengeneza jina Banyamulenge mu 1975 76.
Bisengimana Ndiyo. Tena babake na Gisaro ndio alileta.
Babake ya Gisaro na kina Bisengimana.
Ndio alipokea Mobutu alikuwa anaitwa
Hii mimi naongeaga hivi kila siku kuwa nakumbusha Banyarwanda bebiko mwae na mao plateau na bebiko inje ku makambi, bajue gisi bandugu yao banabadanganyaka, aseme ni Bakongore Bakongore. Sasa naona ke biko deja pembeni ya Mobutu hapo, biko soutenir la communauté internationale. Mobutu ana choix, Mobutu ni chouchou États-Unis, na États-Unis ndio iko nyuma ya wao wasaidie.
Ndiyo.
Ikabidi waombe na nationalité yenye iko collective.
Ndiyo.
Mobutu akakataa. Ushaelewa? Sasa Mobutu alikataa akasema no, nationalité iko individuelle.
Ndiyo.
Mwenye anataka kuomba na nationalité aje aombe nationalité.
Nationality.
Bakasema hapana, tukienda moja moja batatuima. Kisha sa vita ya Rwanda ilianza kule, wakaja kurecruter bajene huku wakitusi waende wapigane Rwanda. Bakaenda Rwanda wakapigana, bakashindwa mara ya kwanza. Mara ya pili wakaenda wakashinda, bakaganye vita. Bamasunzu bote balipiganaka nani mu jeshi la Rwanda.
Ndiyo.
Ba Laurent Nkunda, ba Makenga wote walikuwa mu jeshi la Rwanda. Ba mingi sana ba nani ba general. Kule Rwanda, sasa bashaingia mu Rwanda. Benye balikuwa Bukavu huko wote baliachaka na tupa makarte zabo za burefugee za Zaire. Bakasema tunarudia wapi? Kwetu.
Ndiyo kwetu.
Bakacha nauzisha maparcele wengine. Bakarudia Rwanda. Sasa fika Rwanda, Kagame akamwambia huku mnakia fanya nini tena? Oh, mwa tulongia tubane kwetu tule. No, mwende Kongo. Tutakiwa wasaidia kukamata ile nchi na mwe mumiliki ile Kongo. Sawa?
Ndiyo.
Ndio akasema hapo si Babembe ni Bafuliru, hatujui bunduki hata.
Ndiyo.
Sema Babembe na nini ndio wali nani wakati wa Bandalo kule miaka za nyuma walikuwa wanapigana na Mobutu zamani. Bakabiacha wanjua, basi tuachane na hivi. Bakaachana na vile. Sasa hii vita ilikuwa sasa. Wakasema kumbe na huyu naye mwe tunakaribisha naye anataka kuanza kutunyang'anya.
Ndiyo.
Ndio fujo kaanzia pale. Ndio na sisi sasa kusema hapana, na sisi tujilinde. Sasa sisi tunaweza kujilinda sasa, ndio tunaonekana tena kuwa wabaya, na wao wenye walikuja kutuvamia ndio wanaanza kujipaka mafuta kwamba kuwa ni wazuri. Sasa nazamia hapa. Hii ni historia fupi kwamba hawa watu jinsi walikuja ni wageni. Na hili swala hatuwezi kulivuta hata wafanye namna gani.
Ndiyo.
Ni wageni. Sasa manarativu za kwamba sisi tunawachukia, wao wanataka jeshi la taifa kwenye wako lisikuwe.
Ndiyo.
Wakuwe ni wao wenyewe. Mwinchi gani? Eske inawezekana? Haiwezekani. Wana privilégié beaucoup plus Twirwaneho, Red Tabara, M23 kuliko armée nationale.
Na historia yao kufika Kongo Wanyarwanda iko nyingi sana, na wenda hatuwezi pata muda mrefu sana kuwa naizungumzia kwenye Baraka1 TV, lakini Vile vile hiyo historia iliyoandikiwa mkitabu cha Mahano Ge Mahano, ni mwandishi mmoja Kifuliru, na iliandikiwa na mwandishi mmoja hivi mtangazaji anaitwa Charles Onana wa Cameroon, ambayo hivyo vitabu viwili Wanyamurenge Wanyarwanda watakake wavione, wanavilunguzaka njo, kwa sababu inaonyesha realite yote, surtout ile ya Charles Onana, Holocaust au Congo, inaonyesha mauaji yote. C'est pourquoi wakati mmoja Bitakwira wakati alikuwa anapokeza watu wazalendo chakula alikuwa anawapatia na hiyo kitabu usome, lakini mmoja wa kusomaka, lakini ile kitabu ilikuwa inaonyesha massacre mingi ambayo ilifanyika mashariki mwa Kongo na jinsi walikujaga na nini wenye walifanyaga.
Baada ya wao kupata maelezo ya Rwanda, walivyorudia walikuwa na objectif ya kusema tuwaondoshe ba autochtone wao wabaki.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio vita kwenye ilianzia.
Ndiyo.
Si mnaona sisi tulishuhudia vita kuona Mnyarwanda mwenye alikuwa anakuja kunyumba kwenu, anapewa nyumba analala, yule yule ndio alikuwa tena wa kwanza kushuka pale na watu juu awaondoe pale. Tuliona hapa Muvira manyumba mingi za kubeba malaki za watu hisi walizoea kuzinyang'anya.
Ndiyo. Ndiyo.
Wanazisezi nyumba zote zote za kubeba malaki za watu, wanaondoa watu, wanachukua kule Maruchuru, Mamasisi, mawapi wako wanaondoa ndo watu wao wanakaa pale.
Ndiyo.
Donc ilikuwa ni lengo la kutaka kusema waotoshe watu wote watoto wazawa ili wao wakae.
Wao wakamata.
Ndo mwanzo wa siku kusema hapana, hao watu wanakuja vibaya hao. Ngoja sisi tuanze kujitetea. Donc mpaka leo hii sisi wa Kongole tuko tunafanya ndo defense, bo tuko tunafanya ni self defense. Tunajilinda dhidi ya uvamizi wa Mnyarwanda.
Ndiyo. Na ndio maana tuhakikishe vizuri kwa wale ambao ni wale wanatufuata, mfano huyo jamaa mwenyewe kwa maeneo ya Kenya, sio kusema kwamba tunaleta masuala ya chuki. Hakuna chuki yote ambayo Baraka TV tuko tunazungumza hapa, lakini tunazungumza ukweli. Parfois kuko mtu mwenyewe kimwambia ukweli wake kwenye ulitokea, si unakubali bwana, wewe ulitoka sehemu fulani.
Hawezi,
Pourquoi meme mu historia ya Kongo wanasema kwamba Wabantu tulitoka mu Afrique du Nord tukashuka, wamoja walikujaga na Sahara na wengine na wengine. Wakati wanakuambia ukweli unakubali.
kila mtu yuko na historia yake.
Ndiyo.
Nilotike alitoka munani ng'ambo za Fleuve Nile, na Munyarwanda alitokea Egypt.
Ndiyo. Ndiyo.
Sawa, Munyarwanda alitokea Egypt ndo alikuja.
Ndiyo.
Sisi wa Bantu tutokea wapi? Tutokea ng'ambo za Cameroon, Cameroon, ma West, ma Nigeria kule ndo tulikuja kule tunakuja ba peuple autochtone ba Kongo ni ba Bantu, na tu Congolais iko reconnaissant, anajuaga kwamba mzaliwa wa kwanza wa Kongo ni Pygme, na tunampa ile heshima.
Ndiyo, Cameroon. Ndiyo. Ndiyo. Pigme ndiyo.
Pygme ndo mwenye Kongo wa kwanza, na si Babembe tunakubali ile kwamba Pygme ndo mtoto wa kwanza ni wa Kongo, lakini Mnyarwanda akwagi nakubali kwamba Pygme ndo mzawa na ni wa Kongo.
Ndiyo. Hata kabila zote wanakubali.
Wanasemaga wao ndo wazaliwa na ni Mkongo.
Mko.
Unaona? So hao watu ni watu wa ajabu sana. Kisha kujaribu kujivitimize, kujiweka chini, waonekane kiwao ndo wanaonewa. Kwa hiyo Minembwe wanaevoke kwamba Minembwe avant kuingia pale kwa Twirwaneho Red Tabara. Hebu tuseme depuis Congo inakuaga Minembwe ilikuwa sécurisée na Armée Nationale, no?
Ndiyo, FARDC iko na chunga.
Na wao si walikuwa kule wanaishi ma Minembwe wapi?
Ndiyo, walikuwa fanya vichuri wao kwa
Lakini muhii miaka mbili tu yenye wanakaa Minembwe ndio wanasema ke ile miaka yote jeshi la taifa lilikuwa liko linawapiga, lilikuwa liko linawaondoa, lilikuwa liko linawaumiza. Sasa hivi ndio wanasema ke wako mu sécurité muhii miaka mbili yenye Twirwaneho inakamata Minembwe. Donc bana préférer kwamba kabila yao
rebelle, ndiyo. Iko isikilize na rebelle.
ndio ikuwe sécurisée na rébellion kuliko serikali kusécuriser nchi yote. Ni kitu kenye hakiwezekani. Na fact nyingine yenye iko hapa hapo, wakati serikali inaingia Mikenge, ona gisi hali ya Mikenge iko, hakuna hata soko mu Mikenge.
Ndiyo.
Mikenge yote ilikuwa iko chini, soko inaharibika. Ile hospitali ya Mikenge ilikuwa yote inaharibika, hakuna madawa, hakuna kitu, waliharibu kila kitu.
Ndiyo.
Leo hii Minembwe hakuna hospitali yenye iko na function na ni mzuri. Hakuna mtu yote mwenye iko na uhuru wa Minembwe saizi wa kufanya jambo lake kwa uhuru wote. So, kwa sababu kama hauko Mnyarwanda uko maltraité, kama hauko Mnyarwanda unaonekana wewe ni adui. Kisha wanataka sasa hao ndio waongoze nchi kama vile Kongo. Ona kwa mfano tu kafupi Bukavu na Goma, gisi Batusi biko na ni bana maltraité ba Bakongole.
Ndio.
Hauko mtusi, hauna haki.
Ndio.
Utaenda kula polisi unakuta pale mwenyeko pale ni Twirwaneho. Utamwambia nini? Huko na dossier wewe na mtusi déjà kwamba jua hii dossier nisha perdre.
Ushakosa, ndio.
Ushakosa. Ukifika kule hata mwangusha nani mwenzake.
Hawezi.
Sasa nchi haiwezi tengenezwa kuwa hivyo. Kama mnataka kuwa wananchi, hatukatai. Hatukatai. Kongo ni kubwa sana. Ona hadi tunaweza chukua mpaka baganja man kutoka Cuba, kutoka Equateur, kutoka wapi Peru, Colombia.
Ndio. Na Colombia.
Na Colombia ndo wapiga maunga wale.
Ndio.
Tunachukua ganja man ndo waje tuishi nao Kongo. Sasa nyinyi wetu na nyinyi hapa hii miaka yote tunaishi hivi hivi. Donc Kongo ni kubwa na mnaweza kuishi Mkongo, lakini kwa kuheshimia regle za nchi. Jamais au grand jamais Mtusi hawezi kutawala Kongo officiellement. Hippolyte Kanambe alifanya, me alijificha. Unaelewa?
Ndio.
Alijificha. Lakini aseme Mtusi vrai Mtusi, aseme Mtusi ndo ongozi Kongo. Kama hivi nani huyu bumbavu Fredi Kanyiki, huyu bumbavu nani Erasto Musanga, bumbavu mwingine Willy Manzi, mpumbavu mwingine nani
Bertrand.
Bertrand si Bosiko Semi Dakar baba mama anashangaa.
Ndio.
Tuseme tu Mtusi wa Mtusi hawezi ongoza Kongo.
Ndio.
Juu Kongo hawezi ongozewa na Mtusi. Kongo tuko na 445 tribu. Tukienda kuma election
450.
tukienda kuma election Mtusi hawezi gagner ma election.
Hawezi.
Hapa ndi ashuki hawezi gagner ma election. Hata hapa Uvira hii ma election zetu tulifanya. Nani Gisaro hakugagner ma election? Gisaro alichaguliwa Uvira.
Ni c'est parti.
Mese ndo ilimpitisha. Tofauti na se hawezi pita mwana ma election. Donc hivi vyote kama tunakubali tuende kwa logique ya demokrasia.
Ndio.
Kama tunapenda fujo basi na ni vile tu serikali ndo inababembeleza pale Minembwe. Wewe unafikiri mzalendo akipewa silaha za kutosha atashindwa kumtoa pale Minembwe mu 0 minute?
Anaweza mtosha.
Yote inawezekana. Kwa hiyo kinyi mtajua ndugu yangu Munyarwanda, nyinyi mtabakia kuwa Wanyarwanda, tutabaita ni Banyarwanda. Malgré serikali iko na wapakala mafuta aseme mko wa Kongole, me muko Banyarwanda. Mko Banyarwanda na mnatakiwa mjisoumettre kwa sheria za nchi ili muweze kuishi na amani.
Na hakuna nchi inakosaka ba étranger.
Biko.
Ndio.
Biko étranger.
Haiwezi kukosekana.
Sasa wewe wapenda kuwa étranger. Wanapenda kuitwa wenye mbuga. Haya bwana. Nafikiri ni hiyo ndio tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo. Uko na lolote la kuongea na nani na watu wengine?
Hapa anasema shukrani tu kwa watazamaji wote wa Baraka1 TV, na zaidi wasikose kutembelea Mwangaza TV ambao watakutana vile vile na matukio mengine ambayo inakuwa ikiendelea.
Haya bwana, tukutane majira ya saa 12. Bye bye.